Huyu ni rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin, ambapo siku ya jana alikutana na raia wa taifa lake ambao waliachiliwa huru katika mpango ambao unaelezwa kuwa ni mpango wa kihistoria, mpango uliohusisha kubadilishana wafungwa na mataifa ya Magharibi, mpango ambao unaelezwa kuwa makubaliano yake yaliratibiwa na taifa la Uturuki. Kremlin ilitoa video ya Rais Putin katika uwanja wa ndege wa Vnukovo mjini Moscow akiwasalimu raia wa Urusi waliorejea Moscow. Baada ya hapo alifanya mkutano ambao ulihudhuriwa na maafisa wa juu akiwemo waziri wa ulinzi Andrei Belousov. Katika taarifa hiyo, Rais Vladimir Putin alieleza kuwa kwanza kabisa ningependa kuwapongeza nyote kwa kurudi kwenu katika nchi yenu, Putin alinukuliwa akisema kupitia taarifa ya Kremlin. Akiwahutubia wale wanaohusika moja kwa moja katika utumishi wa kijeshi alisema, nataka kuwashukuru kwa uaminifu wenu, kwa kiapo chenu na wajibu wenu kwa nchi yenu ambayo haijawahi kuwa sahau kwa muda. Putin alisema kuwa watateuliwa kuwania tuzo za serikali. Mapema shirika la taifa la upelelezi la Uturuki liliongoza kubadilishana wafungwa kwa mafanikio yanayohusisha nchi saba katika moja ya operesheni kubwa zaidi ya kubadilishana wafungwa katika miaka ya hivi karibuni. Mpango huo wa kubadilishana wafungwa ulihusisha wafungwa takribani 29. Mpango huo wa kubadilishana wafungwa ulihusisha wafungwa takribani 26 kutoka katika taifa la Marekani, Ujerumani, Poland, Slovenia, Norway, Urusi na Belarusi. Operesheni hiyo ilishuhudia wafungwa 10 wakiwemo watoto wawili wakipelekwa Urusi, 13 Ujerumani na watatu nchini Marekani.